Na uwajibu wa sadaqatul fitri huja kwa dalili zifuatazo. Ya kwanza, hadithi iliyopokelewa kutoka kwa Nafi'. Nafi' amepokea kutoka kwa Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhuma anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam farada zakat al-fitri, kwamba hakika mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam amefaradhisha zakatul fitri min Ramadan, katika mwezi wa Ramadhan, au kutokamana na mwezi wa Ramadhan, kutokamana na saumu ya mwezi wa Ramadhan. Ala nasi, amefaradhisha zakatul fitri juu ya watu. Watu hawa ni watu Waislamu. Sa'an min tamrin, itolewe pishi moja ya tende. Zaka yake ndiyo hiyo, kiwango chake. Sa'an min tamrin, pishi moja ya tende. Au sa'an min sha'irin, au pishi moja ya shairi. Ala kulli hurrin, amefaradhisha kutolewa zakatul fitri juu ya kila mtu huru. Kila mtu huru, yani mtu muungwana. Au abdin, au mtumwa anayemilikiwa. Au abdin, au mtumwa ambaye ni mtwana. Dhakarin au untha, awe huyo ni mwanamume au awe ni mwanamke. Minal muslimin, katika Waislamu. Hadithi hii ameitaja al-Imam al-Bukhari wa Muslim, na lafdhi ni ya Imamu Muslim rahmatullahi ta'ala alayhi. Hii ni dalili juu ya uwajibu wa zakatul fitri, kama mlivyosikia hii hadith akisema faradha, amefaradhisha mtume wa Allah zakatul fitri sa'an min tamrin au sa'an min sha'irin ala an-nas min Ramadan, ala an-nas sa'an min tamrin au sa'an min sha'ir. Hadithi ya pili pia imekuja kutoka kwake Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhuma qala, amesema Abdullah ibn Umar, farada Rasulullah sallallahu alayhi wasallam zakat al-fitri, amefaradhisha mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam zakat al-fitri juu ya nani? Anasema min tamrin, sa'an min tamrin, pishi moja ya tende, au sa'an min sha'irin, au pishi moja ya shairi. Ala al-hurri wal 'abdi, juu ya mja, juu ya mtumwa, juu ya mtu huru na mtumwa. Wadhakari wal untha, na wa kiume na wa kike. Wasaghiri, na mdogo. Walkabiri, na mkubwa. Min almuslimin, katika Waislamu. Wa amara an tuadda, na ameamrisha mtume sallallahu alayhi wasallam itolewe kabla khuruji nasi ila salah, kabla ya watu kutoka kuelekea kuswali salatul Eid. Hadithi hii ameitaja al-Imam al-Bukhari nambari 1503, na lafdhi ya hii hadithi ni ya Bukhari. Pia ameipokea al-Imam Muslim nambari 984. Aliposema mtume sallallahu alaihi wasallam ala kulli muslimin, juu ya kila muislamu, amefaradhisha mtume sallallahu alaihi wasallam zakatul fitri juu ya kila muislamu, katika kauli ambazo wanazitaja ahlul ilmi kwamba ni faradhi juu ya kila muislamu. Hii ni kauli ahlul ilmi. Kwa kauli hii kwamba ni faradhi iliyofaradhishwa, ni wajibu uliowajibishwa juu ya kila muislamu, bas kharaja bihi man laysa muslima, ametoka katika hili asiyekuwa muislamu, hana wajibu wa kutoa zakatul fitri. Kali yahudi, kama vile yahudi, walwathani, na mshirikina, watu wa mizimu, wanasrani, na manasara, wa ghairihim, na wasiokuwa wao. Fala tajibu alaihim zakatul fitr, haiwajibiki wao Kutoa zakatul fitri. Kwa nini? Kwa sababu kafir si katika watu wake. Kwa nini? Kwa sababu zakatul fitri ni qurba min alqurabi, ni qurba, yani ni taa anayoitenda mtu imkurubishe kwa Mola wake. Kwa hiyo kama ni qurba, basi huyu kafir hahusiani nayo. Lakini kadhalik, kwa nini hahusiki nayo huyu? Kwa sababu zakatul fitri tuhratan, ni utakaso. Ni utakaso, na kafir si mtu wa kutakasika kwa zakatul fitr. Kafir si mtu wa kutakasika kwa zakatul fitri. Laisa, wanasema laisa ahlan litathhiri, si mtu wa kutaharika huyu wala wa kutakasika, hatakasiki kwa zakatul fitri, kwamba akitoa zakatul fitri basi ameshatakasika huyu akapata utakaso. Yeye huyu yutahiruhu alislam, hutakasika kwa Uislamu, aslimu ndipo atatakasika. Muda wa kuwa hajasilimu basi washirikina wote ni najis. Innamal mushrikuna najasun, kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala. Pamoja ya kwamba haimuhusu hii zakatul fitri kwa kuwa yeye si mtu wake, lakini kwa kuwa hakuitenda duniani ataadhibiwa siku ya Kiyama, ataadhibiwa siku ya Kiyama kama wanavyosema ahlul ilm. Wa inma yuaqabu ala tarkiha fil akhirah, ataadhibiwa kwa kuacha kuitoa akhira, kama ilivyokuja hadithi ya Abdullah bin Umar iliyotangulia kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam kafaradhisha zakatul fitri, pishi moja ya tende, pishi moja ya shairi juu ya alhurri wal abd, mtu muungwana, mtu huru na mtumwa, wadhakari wal untha, na wa kiume na wa kike, wasaghiri wal kabir, na mdogo na mkubwa, min almuslimin, katika Waislamu. Kwa hiyo huyu haimuhusu, hata kama haimuhusu ataadhibiwa kwa kuacha kwake, kwa kuwa alitakiwa awe Muislamu ili aifanye. Kwa hiyo kuwa Muislamu ni sharti mbele ya jopo la waliokuwa wengi katika wanawazuoni, ni sharti. Huwezi kutoa zakatul fitr kama wewe si Muislamu. Alislam shartun, Uislamu ni sharti, kama walivyosema jumhuri ya ahli ilm, kinyume na ash-Shafi'iyya, kinyume na mashafi'i. Fal asahu indahum, kwani kauli sahihi kwa wao mashafi'i, annahu yajibu ala al-kafir, ni wajibu kwa mtu kafiri, an yuaddiyaha an aqaribihi almuslimin, kuitoa zakatul fitri kwa niaba ya ndugu zake wa karibu katika Waislamu. Wakamuwajibishia kafir kwamba aitoe zakatul fitri kwa niaba ya ndugu zake wa karibu katika Waislamu ambao wasiojiweza. Haya yamekuja kwenye kitabu cha Kishafi'i Mughni al-Muhtaj. Lakini kauli yenye nguvu kwamba kafir hahusiani, hahusiki na jambo letu hili la zakatul fitr. Kwa miongoni mwa sharti za kutoa zakatul fitr al-Islam, kama ambavyo katika sharti zake mtoaji awe ana uwezo wa kutoa.